Limekuwa katika au kwa Kisukuma tunasema lina trend, ni swala hili la ushoga. Nimekuwa Dar es Salaam, lakini nimekuwa Dodoma kama wiki moja hivi kwa ajili ya moja, kuhamasisha Watanzania tuweze kuwa na tabia ya kupima afya zetu. Tumekuwa na kampeni ya kitaifa ya kuhamasisha kupima magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari, moyo, kansa na kadhalika. Tumekuwa bega kwa bega pamoja na hospitali ya Ocean Road ambao ndio walikuwa tuseme kwamba walijitolea kupima bure, lakini sisi machifu na mimi nikiwa kiongozi wa taifa pamoja na mwenyekiti tumekuwa bega kwa bega kwa ajili ya kuhamasisha ili watu waweze kujitolea kupima magonjwa yasiyoambukiza. Na katika kufanya hilo basi serikali chini ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan waliweza kuruhusu madaktari bingwa wa magonjwa hayo kutoka Ocean Road wafike Dodoma ili watoe vipimo bure, vipimo ambavyo vinagharimu maraki ya pesa au mamilioni. Kwa hiyo watu wamepimwa bure, na sisi machifu tulijitolea kucheza mpira wa miguu pamoja na timu ya wabunge. Lakini bahati mbaya wabunge akina Msukuma, kina Mwigulu Nchemba, kina Kanyasu na wengine waliishia wakatupa vijana wabunge na wafanyakazi wa serikali. Kwa hiyo mimi mpaka nikaumia huu mguu kama unavyoona umevimba hapa. Ila walitufunga magoli 7 kwa sababu walikuwa wanacheza vijana. Lakini lengo letu lilikamilika kwa ajili ya kuhamasisha watu wapime magonjwa bure. Naona wapime magonjwa bure ili uweze kutambua afya yako mapema na uweze kupatiwa matibabu mapema zaidi. Lakini pia tulikuwa tunahamasisha kwa wale ambao hawana uwezo wa kutibiwa, wa kujilipia zile gharama za magonjwa ya saratani, waweze kusaidiwa kutokana na zile fedha ambazo zimechangishwa ili kuweza kuwasaidia hao. Kwa hiyo sisi machifu muondoe ile dhana ya kwamba unapomwona mtu amevaa simbi, amevaa sijui nini kwamba ni mshirikina, ni mchawi. Hiyo ni dhana ambayo sio kweli. Mtu akifanya hivyo ni yeye mwenyewe. Yale yalikuwa ni tu mavazi ambayo ni ya asili. Kwa hiyo kuna tatizo ambalo sisi wa Afrika, naomba hapa nizungumze, Waafrika tunalo ambalo wazungu wamekuja wakatuondolea kabisa mambo yetu na wakatuwekea kama haya yanayokuja sasa na yabaini ya haya mambo ya ushoga. Hatukuwa na hayo mambo, lakini tunaona kwamba kila kitu cha mzungu ni chema, lakini ukweli huwa unakuja taratibu, lakini uongo unakuja haraka sana. Kwa hiyo sio kwamba machifu ni washirikina, hapana. Mtu akiwa mshirikina ni yeye mwenyewe ameamua kufanya hivyo. Lakini masuala mengine ambayo yaliyokuwa ya giza ya zamani yalikuwa ni ya zamani, mtu alikuwa anafanya hivyo labda kwa kutokujua ukweli. Lakini mimi kama chifu, tena kiongozi wa machifu Tanzania, nimeokoka na mpenda Yesu. Mtu kama ana pepo aje hapa nilikung'ute liondoke sasa hivi. Kwa hiyo wala hiyo haina shida. Unaona? Kwa hiyo wokovu uko pale pale, neno la Mungu liko pale pale, uongozi uko pale pale. Ukizungumza kwamba chifu ni mchawi au mshirikina, basi ina maana kwamba hata mawaziri, rais na viongozi wote wa serikali waondoke, kwa sababu wanaongoza watu kila mmoja na tabia zake. Kwa hiyo tuondokane na hiyo dhana. Cha msingi kingine ambacho nataka kuongea ni kwamba jamani, hebu tuipende nchi yetu. Uzalendo ni kitu cha muhimu. Matatizo ya mtu mmoja mmoja kama kiongozi ni ya kwake. Hata katika makanisa yetu kuna matatizo, kuna wachungaji wana matatizo, labda inawezekana kuwa na wainjilisti na matatizo na wengine wana matatizo. Sasa usilichukie kanisa eti kwa sababu ya mtu mmoja. Kwa hiyo tuendelee kupendana sisi kwa sisi, na tuna shukuru kwamba makanisa yetu ya KCCT tuna ushirikiano mmoja mzuri sana, kwa sababu hakuna kanisa la KCCT ambalo liko ndani ya jumuiya ya makanisa ya Kiinjilisti ambalo linazaliwa tu kama wenzetu wa Pentekoste. Hapo ndio kunakuwa na shida. Tujaribu kuwaombea hata wenzetu wa Pentekoste wawe na msimamo, kwa sababu ndiko kunakotokea mambo mbalimbali ya manini, manabii wa uongo, mitume wa uongo ambao kila siku makanisa yanazaliwa. Hatukatai katika swala la nini la kuhubiri Injili, kwamba Injili itahubiriwa kwa kila namna, lakini pia tuwe waangalifu na mafundisho ya uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina naitwa Albert Charles Mahalu, ni mwenyekiti na kiongozi wa jumuiya yetu hii ya Lumala. Tunamshukuru Mungu kwa jumuiya yetu hii ya Lumala ambao huwa tunafanya maombi yetu siku ya Jumamosi badala ya Jumatano. Tulifanya hivyo kwa sababu ni siku ambayo kidogo kila mtu ana uwezo wa kuweza kupata nafasi ya kuweza kuhudhuria kwenye jumuiya yetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana pia kwa ibada hii ya leo ambayo imefanyika hapa nyumbani kwa mzee wetu Elisha Abel Shija, ambaye pia kama siku sita zilizopita aliondokewa na mwenzi wake ambaye ni mama yetu, Mama Elisha Abel Shija, ambaye alikuwa ni mwanajumuiya mwenzetu. Hivyo tukaona kwamba ni vyema tuje tuungane pamoja naye katika faraja hii ya leo ili tuweze kufanyia maombi mahali hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa nafasi hii ambayo tumeweza kujumuika pamoja na mzee wetu pamoja na familia ya mzee wetu Elisha Abel Shija. Lakini pia niseme tu nipende kumshukuru Mungu kwa ibada ambayo imeongozwa vizuri na dada yetu Flora Lauwo ambaye amekuwa ni mhubiri wetu katika ibada hii ya leo. Kwa kweli tumebarikiwa sana na ibada hii, na Mungu aendelee kumbariki sana, kumtia nguvu katika kulitangaza neno la Mungu. Ametuhubiri vizuri na neema ya Mungu tumeendelea kuiona kwa kweli, na watu wengi wamebarikiwa na ibada hii ya leo. Kwa hiyo mimi niseme tu, hata wale ambao mnaendelea kututazama katika channel yetu hii ya YouTube, basi endelea unapoona kwamba unaweza kama unaishi maeneo ya Lumala, basi ungana nasi katika jumuiya yetu hii ili tuweze kumtangaza Kristo. Na baada ya kusema hayo basi mimi sina mengi zaidi, lakini nipende tu kuwakaribisha sana katika jumuiya yetu hii ya Lumala. Mungu awabariki sana, asanteni sana na karibuni tena kwa wakati mwingine. Mungu awabariki.
Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Siku ya leo ni siku njema sana kwetu, tumeweza kupata mahubiri nyumbani kwa mzee wetu Shija aliyepotelewa na mke wake hivi karibuni. Kwa hiyo tukaona ni vyema tuje tufanye mahubiri nyumbani kwake leo, ambapo ni jumuiya ya Lumala. Wewe mwana Lumala, mwana Ilemela ambaye unatamani kujiunga na jumuiya yetu, iko wazi kabisa, tupigie simu, tutakupa maelekezo. Lakini jumuiya hii ni ya Ilemela ambayo wengi wetu ni wanaosali kanisa la AIC. Lakini jumuiya yetu haibagui. Kama unasali KKKT, kama unasali RC, kama unasali popote, unaweza ukajiunga na jumuiya yetu na ukawa mmoja wetu, tukawa tunasali pamoja.
Mimi jina langu ninaitwa Aaron Mikomangwa au Mtemi Chifu Nyamironda watatu, ni chifu wa Mwanza. Mwanza hii ina maana ya Ilemela na Nyamagana kwa sehemu kubwa. Lakini pia mimi ni kiongozi wa machifu, ni katibu mkuu wa machifu katika ukanda huu wa Ziwa, yani katika mikoa yote ya Usukuma. Na kwa neema ya Mungu pia mimi ndio mtendaji mkuu wa machifu wote Tanzania, kwa maana ya katibu mkuu mtendaji. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hiyo, na kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba serikali yetu ya awamu ya sita imeona umuhimu wa kwamba kuwa karibu na viongozi wa kimila kwa maana ya kudumisha mila na desturi zetu zilizo njema, lakini pia kuenzi na kurithisha kizazi hiki juu ya mambo mazuri ambayo yalikuwa katika jamii yetu, ni pamoja na tiba asilia.
Asante sana. Na hapo sasa mwisho kwenye tiba asilia. Mimi ninatengeneza baadhi ya tiba za asili, lakini watu wengi hasa wa Tanzania wengi hawajui umuhimu wa tiba za asili. Una kipi cha kuongea juu ya tiba za asili?
Tiba za asili ni zawadi kutoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu alipoumba vitu vyote, aliumba miti, akaumba matunda, akaumba majani ya kila namna na kila aina katika ardhi hii. Lakini baadaye akasema kwamba amewapa wanadamu ili waweze kuvitumia vile vyakula na tiba zao. Kwa hiyo matunda, miti ambayo ni majani, magome, mizizi ni tiba ambayo Mungu aliifanya. Lakini kumetokea tu bahati mbaya sana ambayo nasema kwamba siku zote uongo huo unatangulia haraka sana na kuchafua katika jamii, lakini ukweli huu unakuja taratibu, na ukweli ukifika huu unaufuta uongo wote. Nadhani sasa ni kipindi kizuri sana ambacho katika dunia hii ambayo nasema kwamba ni dunia ambayo imefika ya sayansi na teknolojia, inaelekea sasa kwamba uongo unaanza kufutika, kwa sababu wataalamu na watu maarufu na wasomi wanaanza kutambua kwamba tiba asilia ni tiba ambayo Mungu aliifanya na ni ya muhimu pia katika maisha yetu, kwa sababu ile dhana ya zamani kwamba mtu akionekana anachoma majani Au mizizi anachemsha na kunywa, anaonekana ni mshirikina au ni mchawi. Kumbe kitu ambacho si kweli. Siku zote tunapokwenda katika imani za dini zetu kwamba shetani kazi yake ni anakuja kuchinja na kuharibu na kuvuruga, kwa maana ya kwamba si kuchinja kama tunavyoona kwamba anachinja mnyama, lakini maana yake ni kuharibu kabisa na kuteketeza mambo yote ambayo yaliyo mema. Na siku zote hauwezi ukapata kitu ambacho ni bandia kama hakuna kitu asilia. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna dawa ambazo ni za asili ambazo ni asilia, na ndio maana yake shetani anapandilia kwenye zile dawa asilia na kunatokea na bandia. Kwa hiyo ina maana ya kwamba sasa watu wanaamini ile bandia, na wanapogundua kwamba bandia, wanachafua taswira nzima ya tiba asilia ambayo ni njema. Lakini utafiti ambao mnaufanya kama ninyi Dr. Rauo pamoja na waganga wengine ambao wanatengeneza dawa asilia kwa ajili ya kuwatibu watu, tunashukuru kwamba kwa sababu ya vyombo vya habari hivi ambavyo vinatangaza habari njema ya tiba asilia, hata tafiti za kisasa sasa zinathibitisha na kuonekana kwamba kuna tiba asilia ambazo zinaponyesha saratani na zinaondoa pia kisukari, zinawapa nafuu wagonjwa wa magonjwa mengi ya moyo na kadhalika, na magonjwa mengi ambayo yasiyoambukiza kwa sababu zinakuwa hazina kemikali. Kwa hiyo tunashukuru sana, na mimi nawahamasisha watu kwamba waendelee kutumia dawa asilia, wakapime mahospitalini, wapate vipimo sahihi, ili hata wanapotumia zile dawa asilia walenge lile tatizo ambalo linawasumbua, na imani watapata afya njema na hatimaye watapona kabisa.
Nashukuru sana Chief, na naendelea kukuombea, lakini ninazungumza na nyie mnaonitizama, mmemsikia vizuri kabisa, amekwambia nenda kapime hospitali. Ukiambiwa una pressure, anza kutumia dawa zako za hospitali, lakini jiegemeze pia kwenye tiba za asili ambazo ni hizi hebo tunazotengeneza. Ukija moja kwa moja kwenye tiba yetu ya Miracle Chai, unatumia dawa yako ya hospitali, lakini hapo hapo pia unatumia Miracle Chai. Utakwenda na Miracle Chai pamoja na tiba na dawa zako za hospitali mpaka pale daktari atakapokuambia sasa unaweza kuacha dawa zako za hospitali ukaendelea kutumia Miracle Chai au dawa nyingine yoyote ya asili ambayo inaweza ikakusaidia. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Leo nilikuwa mhubiri wa mahubiri yetu ya siku ya leo hapa nyumbani kwa Mzee Shija.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products, tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.